Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya hip hop, nikimzungumzia basi Rosa Ree, ameweza kumjibu Wakazi kupitia kauli yake aliyoitoa na kusema kwamba tatizo tumepoteza mvuto wa kibiashara, so ni vigumu kwa wawekezaji kuweza kudhamini. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Unajua kauli hapa bwana Wakazi aliweza kuitoa baada basi ya kufuatia shabiki mmoja kuweza kupendekeza kwamba anatamani kufanyike kwa onyesho kubwa la hip hop Disemba hii hapa, na Wakazi akaweza kusema kwamba tatizo tumepoteza mvuto wa kibiashara, so ni vigumu kwa wawekezaji kudhamini. Castlelight which is all for hip hop mwaka huu hapa wamebase kwenye element ya DJ instead of EMCs, maana tuna lack professionalism, are losing commercial viability, so behind Singeli and Bongo Flava. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Alhamisi hapa Desemba 2 rapper Rosa Ree ametumia ukurasa wake wa Instagram na kumjibu Wakazi kuhusu kauli yake aliyoitoa juu ya muziki wa hip hop nchini. Rosa Ree amesema kwamba kwa kweli hapa Wakazi sija kuunga mkono, siamini kama hayo ndiyo majibu yako kwa mtu ambaye anaipenda hip hop na kujua value yake, mpaka natamani tuwe na tamasha la hip hop. Kuna umuhimu wa kuona juhudi zinazofanyika na wana hip hop out there. Kuweka game afloat. Ni dhahiri kwamba bado tunahitaji kufanya kazi kubwa kuweza kuikuza hip hop ili kusema kwamba wana hip hop hii ya kusema wana hip hop wamekosa mvuto wa kibiashara unakosea, maana wengine tunapata madili kibao. Ameendelea kusema kwamba tuwezi kusema kwamba kila mwaka tunasubiri deal za kampuni moja na watu wanasipotupa deal basi hip hop haipo. Lazima tujiongeze na tuwe na flexible enough kuweza kufanya kazi na watu wengi. And kuna wana hip hop wengi wanaofanya vizuri kwenye industry, so we can't overlook that. Tukifanya juhudi zetu binafsi then wote tukafanya juhudi za umoja, then ndo tutaiendeleza hip hop zaidi. Ila kukiwa kuna wana hip hop ambao labda wamepunguza speed ya game, sio haki kusema kwamba hip hop kiujumla imelala au haipo. So umepoteza mvuto wa kibiashara, ameongezea basi mwanadada Rosa Ree ambaye anafanya mziki wa bongo, nikizungumzia basi hip hop kwa ujumla. So bwana, kuna shabiki bwana aliweza ku comment au kuomba tu wazo kwamba why wasanii wa hip hop wasiweze kufanya bonge moja ya tamasha. Unajua wasanii wa hip hop Tanzania wako wengi, tumeona wakina Rosa Ree, Frida Amani, Joh Makini, watu kibao wanafanya mziki wa hip hop. So kwa nini wao kama wao wasifanye mziki, wasifanye tamasha la hip hop kama hip hop kwa ujumla, na asiseme tu kwamba oh, labda kuna msanii anataka kufanya show basi wao ndo wakaitwa kwenda kufanya hip hop, so wanaibidi basi wao kama wao wafanye tamasha la hip hop, kwa sababu halijawai kutokeaga tamasha la hip hop kwa wasanii wote wa hip hop Tanzania kuweza kufanya mziki wao wa hip hop. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Ni basi hadi wakati mwingine.